Embarambamba naye ndiye anatumia kichwa sasa. Embarambamba naye si binadamu. Yesu ni scarecrow.
Kwa nini?
Embarambamba ni scarecrow. Embarambamba ndiye anafanyanga gospel na round off dunia rest Illuminati.
Utapigwa strike na Mungu wewe.
Na Embarambamba si unajua Embarambamba, acha nikueleze kitu Embarambamba anajaribu kufanya. Unajua gospel nyingi vijana wanataka kuisikia. Sasa anakuimbia kitu yenye unaona inashika akili yako na anakudivert.
Eh.
Kama nataka usikie.
Nothing like that. Nothing, nothing.
Nataka kunyonywa. Ukisikia hivyo unasikia kunyonywa dhambi.
Kunyonywa nini? Ndio maana tulisema Embarambamba hata akimbizane kwa matope aingie mpaka Indian Ocean ya bambuke akiwa juu. Guardian ndiye atabaki tu the president of gospel because Guardian ngoma zake ziko na message poa. Nataka kunyonywa, nataka kuingizwa. Kuingizwa wapi? Ingizwa kwa Illuminati, hakuna
Ndani ya gospel,
Si ni ndani ya
mchezo.
ingizwa ndani ya gospel.
gospel.
Embarambamba wewe ni mshenzi, mtoto mjinga.
Amwagiwe, unimwagie baraka.
Mwagiwe nini? Nakwambia Embarambamba takana atolewe Kenya ndiye anafanya Wakisii wakai nomo. Kama tu si Nyashinski kubalance Kisii Nation, anafanya hao mashemeji wakai nomo. Embarambamba you are a silly, very silly. Unachafua matope.
Embarambamba ako tu sawa.
Hakuna cha ya kuwa kwako sawa.
Ona wasanii wengi they are not trending.
Haya.
Hakuna cha kutrend.
Sikia, imesimama.
Kusimama nini?
Injili imesimama.
Kimbiki ati kimbiki. Oh my God. Ka he he.
Nawe Kimbikimbi alikuteka akili, Embarambamba.
Embarambamba.
Embarambamba wewe wachana kusumbua gospel. Wewe ng'ang'ana na masecular na masek.
Unajua kila mtu anaimba style yake
Ati.
Hakuna cha staili yake.
na generation imechange.
Ndio maana hata Embarambamba akifanya trend mara 50 kwa mwaka, baada atafikia trending ya Guardian. Juu Guardian amejipanga, Guardian anatoa ngoma safi, Guardian ngoma zake unaweza imagine umekaa na wazazi huko na nataka kuingizwa.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Nataka kutaingizwa, kunyonywa.
Kunyonywa ndani ya gospel.
Kuingizwa ndani ya gospel.
Nothing like that bwana.
Unajua by the way Embarambamba.
Embarambamba ni mshenzi.
Unajua Embarambamba ameshinda ringtone views za YouTube.
Hakuna cha kushunga ringtone, hata kama ringtone naye ameanza kunaona makali anakaa kwa dem.
Sasa lazima ungetaja makali.
Better ringtone ya Poco compared to that silly.
Sasa na amemshinda views, kwa nini watu wana view mingi?
Kushinda views, my friend, kushinda views si kukua fame. Ringtone ni fame na ako na mansion.
Hiyo ni kumaanisha amependa Embarambamba.
Ringtone anaishi, sikia.
Wanapenda Embarambamba kushinda huyo.
Ringtone anaishi mansion yenye wazazi wenu wawili wakiuza mashamba mpaka wauze nyinyi watoe kwa Illuminati.
Sasa lazima upeane example na sisi.
Wewe unajua Embarambamba mahali anaishi?
Nyinyi.
Ati.
Embarambamba anaishi Kisii kwa matope.
Unajua?
You can't compare.
Hapana, Embarambamba ako na mansion hapa Runda.
Apoko ako na mansion, wacha kusema ati hapo Runda, maybe akuje kwa Illuminati. Mtu mwenye anajua ni kwa gospel ni tajiri ni Guardian Angel. Juu Guardian Angel anaishi maisha yenye Kimbikimbi angeishi kwa imani, yenye Embarambamba angeishi kwa imani. Kasipul alienda tu kwa hivyo, Kasipul alipewa sharpshooter moja Guardian yenye ametupa. Zile za withdraw. Alipea amepea nani?
Sasa imekuwa Sunday best kwake.
Alipea Kasipul. Nilienda town Kasipul amepiga sharpshooter ya Guardian. Ameng'ara kung'ara. Na yeye alikuwa ametupa.
Kwani hiyo ni ya kutupa?
Si ndio? Si alikuwa ametoa.
Kwani anavaa kiatu mara moja?
Guardian huvaa luku mara moja, arudiangi kiatu.
Ah, bro.
Hakuna, uongo hiyo, uongo hiyo.
Guardian hupiga luku mara moja, arudiani nguo.
Na mbona hizi nguo nimemwona ama ni mpya mpya hizi za eh.
Seven heaven. Hizo si wanatoa kila siku, ndio maana aliwapatia nyinyi mkuje mtose naye. So umeona huyo ametesa wale mpaka ma girlfriend wa Kayole wameanza kumpenda.
Si hata wewe ulipewa. Ah, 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 ah.
Guardian arudiangi nguo na Guardian ndiye anaimba gospel ya maana.
Sasa yenye nikimuona na white tena kesho ni white, hiyo ni ingine.
Ati.
Nyingine, that man is so rich. Guardian Angel ni rich na ananga ujinga ya kusema hallelujah is a lifestyle.
Unajua
No, Guardian is so rich, very very rich. Guardian ni very rich. Guardian ukimwomba credit ya 1000 na kutumia 20,000, niwaambie credit ama ni rent ya Kayole.
lakini hiyo ni hongo.
Sio ongo.
Kwa nini atume mingi? Guardian.
Yes, he is rich and he
Guardian, why send more?
Chwani imetosha ya credit.
Unajua unamzoesha vibaya.
Ndio
anizoeshi vibaya.
Eh, bana inafaa akiomba 10 hata unamwambia niko na 8.
unamfanya akatae vijana. Eh.
Yeye ndio the president of gospel. Kina Embarambamba ni mafans wanakuja na matope, wanajaribu ku
Lakini alisema hiyo matope yake inamsomeshea watoto, inamtunza.
na mtu kama Embarambamba akipatana na Roskoko anachafua vibaya.
Lakini sio ndiye anahitajika, mwanaume anahitajika.
Ah, wewe vile anaslide kwa matope hivyo apate kitu yake ataifanyia ni?
Hata alisema uliona ile show yake ya Oga Obinna, alisema hata ajui watoto wake wenye wanatoka.
Ndio nakwambia wewe amemwaga kuliko venye Kenya imemwaga uchumi, imetumwaga vile president ametuachilia. Hivyo ndio Embarambamba ameachilia.
Lakini Embarambamba ako tu sawa, wacha aimbe.
Ako sawa, acha aimbe bana.
Hakuna cha yako sawa, anaharibu gospel. Acha achie Guardian. Guardian mai umebaki na kazi kubwa saa hii.
Guardian anaweza handle music, gospel music peke yake.
Kenya mzima.
Wacha Kenya mzima, East and West Africa. Not in Kenya peke yake.
Peke yake.
East and West Africa wanasikiza Guardian Angel. Kuna changamoto hutokea katika safari ya wokovu,
Eh.
Sasa si umwambia
ila mapito yako yanatendeka Kwa wema.
Ah, ni hivyo muimbi, tumejua ni muimbi.
Piga simu, pigia boyfriend yako. Mimi naharibu.
Sasa unaona wewe ndio mwingine.
Unasikia wewe ndio unaharibu.
Hata ile Embarambamba anaimba zake.
Rada ibadilike hiyo rada, wenda kesho hiyo rada yako ibadilike. Utoke Kayole uende Karen, ukule pizza uende uendeshe jujuminyo zako hazijazoea.
Na wewe utoki Kayole.
Wewe ulipewa kagari siku moja kakaenda tena umerudi ati
By the way, wewe ushaikula pizza? Tuanzie hapo.
Pizza mimi tumba yangu na pizza ni vitu mbili tofauti. Siwezi taka kuendesha, sina pesa ya kwenda chemist.
Sasa ndio unatamani, unadhani mimi natamani hiyo kitu?
ambia PK akubaie.
Ndio maana wachana PK, mtu amejenga butterfly ushago. Wanaume wanaenda kujenga mansion kama Mulamwah anaenda kujenga nyumba za kawaida butterfly. Butterfly hata mchawi wa ushago
Hiyo ni
Sasa
anajenga.
lifestyle yake, hiyo ni lifestyle yake.
unajaribu kulinganisha PK na Mulamwah wewe.
Hakuna bwana. Nani? You
Ati
Wewe unajua PK ni nani?
can't compare Mulamwah and PK. Kitu tofauti ya Mulamwah na PK ni PK tu ako na yeye MP. Mulamwah is richer than PK. Ndio maana amesimamisha mansion yenye hata gavana wetu wa Trans Nzoia hawezisimamisha.
Eh, hakuna.
Yes.
Eh, George bana, George.
Mulamwah, najua George ni my father in law, Natembeya is my father in law, na yeye pia amejenga modern house. PK anatoka Nairobi na nywele yake yenye imehangi imejiachilia kama mkutano.
Hiyo ni hairstyle, unaona venye inakaa noma.
Kimbi nyamaza tu. Nani hii? PK ameachilia nywele yake imejiachilia kama kina Moshi Jacaranda bila standing style wakienda maandamano. Anaenda kujenga butterfly, nyumba yenye chokora anaweza jenga. Si angejenga nyumba ya kisasa modern house.
umejenga yako.
Kwa imani.
Sasa kama alijengea Nuru butterfly, tena yeye mwenyewe
Nuru alimjengea nyumba ya matope rumu mbili. Ndiye akule bibi yake akipata mimba akule mchanga aje azae fundi wa mjengo.
Jesus Christ.
I know PK ni mjanja, aliona kusaidia nani? Nuru Okanga, wacha nimjengee nyumba ya matope ndio bibi yake akishika mimba kule mchanga azae fundi wa mjengo. Mtoto asikuja akakosa kazi Nairobi.
na bado alinunulia Steve Simple Boy nyumba.
Nyumba gani Simple Boys anaishi kwa imani yako hapa Buruburu, anakaa kwa bed sitter mahali analala na mali yake yote. Anakaa Watchman tena kwa nyumba yake.
70 years old man.
Simple Boy haka hapa Buruburu anaishi kwa bed sitter.
Hakuna. We na wewe kwani unajua life ya kila mtu?
I know very well. I'm a lady. Na ukiona kamalaya kanakuambia kuhusu mwanaume T. Yes.
Sasa wewe ni kamalaya.
I'm not a kamalaya but me I'm virgin but he Simple Boy anakaa
Kwani wewe
Stop contradicting us
Buruburu.
kwani wewe ndio Poko Vajo?
bana. Ati wewe ni pokovajo.
I know very well.
What are you saying?
Alinunulia tu TV moja na alikuwa anataka kutrend. I know PK Salasya. Yes.
TV tena.
Alimnunulia TV kamoja na akampea 2,000.
Inchi ngapi?
Ilikuwa ni nini 22 inch.
Sasa 22 ni kitu ya.
Hiyo ni TV ndiye anakuja kuambia watu kwa mtandao alifanyia. Kuna watu wanafanyia watu vitu na hawasemi.
Wewe PK bana.
Kuna watu wanafanyia watu vitu kubwa kubwa na hawasemi. Eh.
Kama wewe maneno unafanyia Kimbikimbi.
Nani? Wachana maneno gani? Kimbikimbi wakimnunulia TV si atachoma naye nyumba. Kimbikimbi mwenyewe hana stima, anatumia makandle kwa nyumba yake.
Eh.
Ukienda hapo unaweza fikiri yeye ndio kijana wa Catholic wa misa kwa sababu ya makandle zimejaa. Unaweza fikiri huyu kijana anatumia hizi makandle kwa sababu Sunday anaenda kuweka kwa nini?
Unajua siku moja unaenda kwa Kimbikimbi kwa nyumba hivi ufaint. Ndio utaamini vitu umeona hapo.
Nifendi nini? Nifendi nini? Nifendi nini? Nasema yeye na kunguni ni mabrada. Ukienda huko hivyo unakaa hivi kunguni na kuuma.
Si unaona wewe kuna kitu mnatuficha.
Ulijua aje kwake kuna kunguni?
Vile anakaa anarudianga nguo.
Kuna hiyo ni.
Anavaa nguo moja mara 7 70 kwani.
Hey,